Hapa tunaongelea kuhusu benefit ya klabu ya Yanga baada ya madai yao kuweza kufikia CAF, lakini pia kuweza kufika katika FIFA. Sasa what a good surprise ni kuhusiana na faini ambayo imeweza kutolewa na rais wa CAF Patrice Motsepe, ambaye ameweza kutoa zaidi ya bilioni 30 na nukta zake kwa klabu ya Yanga, kwa sababu tunajua kwa rais wa CAF, yani pesa sio shida zake, yani ni jambo ambalo nafikiri kwa klabu ya Yanga imeweza kujipatia faida ndefu sana kiasi kwamba tunajua kabisa kwamba pengine ingeweza kuingia katika hatua ya nusu fainali mpaka fainali ingeweza kupata fedha zaidi ya hizo, lakini kwa this time ni kwamba klabu ya Yanga imeweza kujipatia unofu wa fedha hizo kwa rais wa CAF ambaye ameamua kutoa zaidi ya bilioni 30 na nukta zake, na hii imekuwa ni moja ya benefit kubwa sana kwa klabu ya Yanga katika madai yao. Kwa hiyo kwa kesi kwa sasa hivi ni kwamba haiwezi kufika popote, lakini pia haiwezi kufanyiwa ule uchunguzi ambao labda pengine katika vile vifungu vya sheria vya CAF ilibidi pointi ziweze kugawanywa, lakini pia iko ni issue ambayo nafikiri Mamelodi ingeweka katika wakati mbaya sana, na pengine hata mechi kurudiwa isingefikia katika hatua ambayo nafikiri watu wengi walikuwa wanaamini kwamba labda mechi inaweza ikarudiwa, lakini hapana, ni kwamba sheria ilibidi Mamelodi waweze kunyang'anywa pointi na klabu ya Yanga kuweza kufika katika nusu fainali moja kwa moja, lakini kwamba baada ya kulipa faini na marefa kuweza kufungiwa, basi ni jambo ambalo nafikiri imeweza kuwa ni moja exclusive news kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hii ni Hatuboy Media.